Karibuni sana katika mazingira ambapo tunaogelea ndani ya mwaka wa Yubilei kuu 2025. Ni mwaka wa baraka, mwaka wa shangwe na shukrani tele kwa Mungu wetu ambaye miaka 2025 iliyopita alimtuma mwanaye duniani autwae, auvae au ajitwishe ubinadamu wetu uliochakaa kusudi auponye na kuweka katika hadhi heshima ya upendo na amani na utakaso. Leo kanisa linashangilia ushindi wa Kristo dhidi ya maovu ya ulimwengu huu katika kumkumbuka binti mwanakanisa Agnes, ambaye binti huyu alitoa uhai wake, alijisadaka yeye mwenyewe ili kumtangaza Kristo Mwokozi kwa usafi pendevu wa nafsi yake, moyo wake. Agnes ambaye ni bikira, Agnes ambaye ni shahidi. Ni vizuri katika muktadha huu tuweze kuwapongeza na kuwaombea wenzetu ambao tunao hapa jimboni, asili yao Chipole, masista wa Benediktini ambao waliwekwa na wazee wetu chini ya maombezi ya Mtakatifu Agnes. Kwa hivyo tunaungana nao leo kusali, kumshukuru Mungu na kuomba baraka za udumifu. Ndani ya adhimisho hilo, sisi leo hapa tumekusanyika kama familia ya Mungu jimboni Iringa ili kuwashuhudia hawa mabinti zetu 21 ambao wameitwa hapa na mlezi wao, ambao Mungu anawaita kwa uteuzi wa pekee wamfuase Kristo Mwokozi, wamfuase Kristo Mwalimu, wamfuase Kristo ambaye ni mlezi wao. Kama tulivyosikia katika somo la kwanza, basi Samweli alivyoitwa Samweli, Samweli, wao baada ya kipindi cha malezi, Samweli aliitwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ndio hatimaye mzee Eli akagundua kwamba huyu anayemwita mtoto huyo ni Mungu. Kwa hivyo wao baada ya kupitia hatua za awali mpaka kufikia hatua rasmi ya malezi unovisi, basi leo hii baada ya kipindi cha malezi ndani ya shirika la masista wa misionari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, kwa uhuru Na akili timamu, tunaamini hivyo, akili ambayo ina imani katika Injili, wanaitika, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako ana sikia. Ni hatua ya kwanza. Wanauacha ulimwengu kwa kuweka nadhiri za kitawa. Wanaacha kukumbatia mali za ulimwengu huu ili wawe huru kwa ajili ya Kristo. Wanajikatalia furaha ambazo ni halali, zile ambazo ni halali, hata furaha za mwili. Wanaacha kiburi cha majivuno ya kujiamulia mambo wao wenyewe, wakimuiga Kristo ambaye ni Anawim, mtumishi wa Bwana, wakimuiga Mama Maria ambaye alisema na yeye, na iwe kwangu kama ulivyosema. Lengo la kuachana na hayo ni kumtafuta Kristo ambaye thamani yake, ukuu wake umezidi chochote kile, kiasi kwamba wanayaacha nyuma mambo yote hayo, mali, heshima, furaha za kilimwengu, za kimwili, ili Kristo pekee awe ndiye utajiri wao. Wanayaacha nyuma mambo hayo ya kiulimwengu kusudi waweze kuyachuchumilia, kuyashughulikia, kuyatafuta kwa nguvu zote yale yaliyo mbele. Kusudi, anatuambia Paulo katika barua tuliyoisikia, waifikirie, waipate, waikumbatie ile mede, kitu cha thamani kubwa, yaani kule kumpata Kristo. Mengine yote wanasema ni takataka, mavi, ili mradi Kristo aliye chemchemi ya baraka zote tuwe, wanasema wawe wamempata. Mabinti hawa ni zawadi ya Mungu kwa kanisa lake. Wameitwa, wamekuja, wamesogea hapa penye kibla, penye madhabahu. Wao wenyewe wanakuwa ni sadaka, sio ya vitu, ila wao wenyewe. Kila mmoja anasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wangu wako anasikia. Wanawekwa wakfu, wanawekwa mahususi pembeni kwa lengo la kushiriki kwa uhuru wote utekelezaji wake Kristo ambaye anawaita na kuwatuma. Nendeni duniani kote mkahubiri Injili kwa watu wote na kuwafanya wawe wafuasi wangu. Wao kwa hivyo hawa mabinti wanakuwa ni vyombo mikononi mwa Mungu, vyombo mikononi mwa kanisa, vyombo mikononi mwa Kristo ambaye wanamhesabu Wao waweze katika mazingira hayo kutangaza habari njema na kuufanya ulimwengu uwe na sura ile ya mwanzo ambapo Mungu aliutengeneza. Ulikuwa ni ulimwengu mzuri safi, lakini halafu umechafuliwa na mimi, umechafuliwa na wewe. Kristo anakuja ili autakase, na hawa wanawekwa pembeni, wanawekwa rasmi kwa ajili ya kuwa vyombo vya kutakasa maovu ya ulimwengu. Wapendwa, tuwaombee hawa, maana bati kumulomo sikite huyo. Tuwaombee mabinti hawa, manovisi hawa 21, wawe na hamu, wawe na ari ya kuiishi Injili, kuyaishi maisha yake Kristo kwa upendo na faraja na furaha na upole na unyofu na uaminifu. Tumesema hii ni hatua ya kwanza. Kwa hivyo tunawaombea waweze kuwa imara na msimamo kuendelea hadi pale ambapo tutakuja kuwa nao wakati wanapotolea maisha yao yote kwa Mungu na kwa kanisa lake ndani ya shirika linalowapokea na ambalo litaendelea kuwalea ili wapambwe na fadhila zile ambazo ni za mvuto wa kimungu. Tunawaagizeni na nyinyi mabinti wenyewe, basi iweni imara, iweni wazuri kama alivyokuwa mzuri Anyesi, na nyinyi muwe na nafsi ambazo ni nzuri, ili mlete heshima kwa Mungu Muumba, mlete heshima kwa Kristo mwalimu na Mwokozi, mlete heshima hata kwa kanisa na familia yenu ambayo ni ya kikanisa. Mwenyezi Mungu atujalie kutulia na kufuata haya madhehebu, hizi sala, haya matendo, hivi vifaa ambavyo vitakuwa ni alama, ishara ya hawa kuwa ni watoto wetu, lakini watoto ambao tunawatazamia wawe waombezi na walezi na mfano wa kuigwa kwa maisha yao ya haki na uadilifu. Msifu Yesu.